Inapocheza na mimi lazima niwepo.
Ndio kwa nini siri ni nini?
Kwa sababu sasa hivi bwana, hivi kwa Yanga ile ambao unaona mtu anadukunyuliwa goli moja, anatangaza wiki nzima. Tena sio anatangaza, anabweka wiki nzima. Sasa na mimi nataka niwe mshuhuda ili mtu tukimdukunyua ile kuanzia saa 10 mpaka saa 12, unaweza ukashangaa wazee pale pale uwanjani wakakusanyana, utasikia na wanataka kuhama ligi. Maana sasa hivi Toto la Mudi tangia tumelidukunyua ile tarehe 19. Habari ya mjini nakwambia nataka kuhama mji, ndani nasema nataka kwenda.
Umewafanya nini watoto wa Mudi?
Toto la Mudi bwana tumelidukunyua goli moja tu. Unajua bwana, kumbe goli moja linauma jamani. Sasa ndio nakwenda kwenye ule msamiati wa madaktari. Wanakuambia ni heri kukutwa na malaria 5 kuliko kukutwa na malaria moja. Malaria moja inaua. Toto la Mudi bwana, 5 hajalalamika, 2 hajalalamika. Moja ndio kanyangaja jamaa lalamika. Hii moja kwenye ligi kuu ya juzi. Ai mtoto wa Mudi anabwe.
Sifa kawabeba.
Tena Kayoko alikuwa fair toto wa Mudi. Yaani mimi ningekuwa referee siku ile Kayoko, watoto wa Mudi wote walikuwa wanakula kadi nyekundu wale. Kwa sababu misiro walikuwa wanakwenda watoto wa Mudi ni kupoteza muda, kidogo tu amedondoka. Kidogo tu amedondoka. Lafu amecheza lafu 200. Hapo watoto wa Mudi hawa, watoto wa Mudi kuwasikiliza vizuri, kuna sehemu moja tu ndo wanaolalamika, wanasema wanataka penati. Sasa hivi wale watoto wa Mudi wamesajili wachezaji wafunge vigoli vya penati au wamesajili wachezaji ambao unaona callback ni mita 200 kama magoli ya Coastal Union walivyokutana ile sare ya 2-2 ile. Watoto wa Mudi tatizo wanapenda sana vigoli vya kuokota vile. Papatu papatu nyavu zinatikisika, papatu papatu mara ka penati. Kwa sababu nikiangalia kwenye mechi tatu walizoshinda mtoto wa Mudi, walianza na shoga yake Azam, wamepata penati Zanzibar. Shoga yake mtoto wa Mudi na Azam, mtu na shoga yake wamekutana Zanzibar, wamepata penati. Wamekutana na Agogo, wamepata penati. Wamekuja kucheza na Coast, wamepata penati. Huyu Coast huyu unaocheza na leo, wamekutana na mtoto wa Mudi. Nasema Asha na Ashura wamekutana. Kwa hiyo sasa hili toto la Mudi ukiliangalia hata yale madai ya wale wazee hayana mshiko. Kwa hiyo sasa hivi Yanga kumbe Tanzania hii ni kubwa peke yake. Hebu niambie Costa akishinda huwezi kusikia mtu analalamika. Lakini Yanga ikishinda tu makelele wanabweka mji mzima na wanasema wanataka kuhama, wanataka kuhamia sijui wanataka kuhamia wapi? Huko wapi? Ku Burundi. Waambieni wahame jamani.
Zanzibar.
Zanzibar, waambie Zanzibar karibu wataenda hata na boti. Waambie wapande ndege waende Ulaya, Ufaransa na magogo yao mekundu yale. Tunataka tubaki wakurungwa peke yetu. Tunaopiga long rangers, blockbuster one minute.
Unapiga nini?
Tunapiga long rangers.
Ndio nini hiyo?
Hiyo long rangers, angalia ile mshuti wa chama ile inaitwa long rangers, ukidaka anakuua. Ile ndio maana lile panzali lilijaribu kudive kufuata ile long rangers. Ah wewe, kaitema ile mkuki wa moto ule. Imerudia ndani watu wakakanda pale, unaona bana. Halafu ukitaka kujua Yanga ni hatari, inakupa mpaka mwenyewe unajifunga. Yaani mwenyewe unatamani unajifunga.
Umejifunga lile goli.
Ile inaitwa long ranger, ina maana wamezidiwa.
Fungia kajiri, nani kijiri?
Unajua ule msemo kwamba unga umezidiwa maji? Unajua ule msemo watoto wa Mudi alizidiwa siku ile. Kwa watoto wa Mudi hawa kama anataka kuhama Tanzania hii wahame. Sisi tunataka magoli ambao kama yale ya Coastal Union yalivyomgaragaza mtoto wa Mudi zile mbili mbili zile. Katikati ya uwanja wanalipima lile panzia imo. Unaona ndio magoli kama yale.
Leo mnakutana nao nyinyi sasa, wagosi wa kaya wamewasha moto tayari. Mechi mbili sio mbaya kwao, wamesuluhu na Simba lakini pia wameshinda dhidi ya Dodoma.
Na ndio maana nimekata kilomita kama kadhaa kutoka pande za Dar es Salaam nije nishuhudie huyu mgosi wa kaya Mwandima aliyetoka Tanga. Asio mkoa wa Tanga unasifika. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Kwa hiyo sasa nimekuja kumning'iniza huku huku. Katika uwanja huu unakumbuka kwenye kombe la FA. Kali nisumbuaga kweli kweli 3-3 mpaka tunaenda maguu ya mtu mzima penati. Mwisho siku tukaondoka na kombe la Golden Leaf hapa. Tukaja kwenye ligi kuu kalitusumbua sumbua sana hapa hapa. Tukaondoka tena na pointi 3. Sasa huyu mgosi wa kaya naona anakwenda kwanza kitakachomponza rangi yake nguo nyekundu.
Mlipelekana mpaka matuta FA.
Unajua mimi sasa hivi nikiona nguo nyekundu, yani mimi na hasira nazo mimi, nina allergy nazo mimi, yani huwaga najipigia tu. Kwa hiyo huyu mgosi wa kaya akija, nimemwona mtoto wa Mudi naye yupo na vijola vyake hapa, anakuja kumuunga mkono shoga yake.
Mudi nani?
Watoto wa Mudi wana nguo nyekundu, kuna katokapo Dar es Salaam ndo yani sasa hivi ingia mtandaoni. Ukaona mizee imekusanyana na bweka bweka sana inataka penalti, ndo watoto wa Mudi hao.
Andamana.
Wanabweka, waandamane. Nchi yetu sisi haitaki maandamano. Ukiandamana na kupiga risasi. Kwa hiyo sisi tunataka mtu aliosajili wachezaji. Unajua watu wanasajili, wewe umezurura. Umesajili wewe umezurura. Yale ndio matokeo yake sasa. Na ndio maana sasa hivi tumesema klabu ambayo haijiwezi ije kwa Yanga ipate udhamini. Kwa vile vitimu unaona zingine zingine mpaka sasa hivi GSM kashadhamini timu kama ngapi? Timu 8. Ndio wale wazee kuwasikiliza wanakwambia GSM amedhamini timu 8, ana uhakika kwenda kuchukua pointi ngapi? Pointi 3. Kwani Toto la Mudi msimu uliopita? Kwani Toto la Mudi alijanikabidhi mimi pointi 3 muhimu jamani? Kwa 2023, 24 wakati nakabidhiwa ile kombe la Golden Leaf, mtoto wa Mudi goli mechi ya kwanza 5 goli 3. Goli ngapi? Goli 5 pointi 3. Sawa.
Tukaja mzunguko wa pili, mimi mwenyeji nikamwamba mbili pale. Point ngapi? Tatu hizo. Ukijumlisha ngapi? Magoli kanikabidhi kombe, kanikabidhi magoli 7 na pointi 6. Tukaja kwenye ngao ya jamii. Toto la moja sema linataka kutetea ngao yake ya jamii. Likabeba kombe makwapani, likalidunda pale kwa Mkapa. Tena kimoja tu. Unaona pale kupiga sana kelele. Sasa ile ya juzi haina muunganiko kwa sababu washaungana.
Simba ilikuwa ina muunganiko.
Wakati tunakwenda kwenye ngao ya jamii walisema haijaungana. Unaona bana. Mwisho wa siku tukawadunda mpaka na serikali wao wanasema refu sijui mtala sijui nani yule.
Iko gori.
Sasa lile refu, sasa mtu naye akiwa mrefu sana nayo matatizo haya, kimepigwa imepigwa cross kamba sasa. Au unapigaje kichwa na wakati umezidi mlango. Maana itakuwa mfupi mfupi ili utakapopigwa is the head, kichwa kile kilenge golini. Haya wewe refu mpita goli.
Kama Ibrahim Bacca.
Ha, sema beki kisiki, sema amiri jeshi mkuu. Na sasa hivi asipokuwa bingwa kubeba kiatu cha Golden Leaf rais wote.
Yala, hapo MVP kuna mwalimu kule.
Nimekwambia unajua sisi Yanga, unajua kule watoto wa Mudi kule juzi juzi wakati tunakwenda kukutana kwenye ile moja anaolalamika hiyo, yule Muteba sijui Buteba sijui Buteba yule.
Teba.
Buteba alisema anakuja kutufunga sisi. Sasa unajua siku zote katika swala la mpira miguu ndugu zanguni, tanguliza mpira usitangulize mdomo. Sasa yule alitanguliza mdomo na mwaka kandwa. Sasa Buteba anakwenda kumfunga nani? Ndio maana sasa hivi mtoto wa Mudi anavyopiga kila anashinda vile vigoli vyake vya chupili chupili, na sisi tunauaga tunamrudisha. Tamba pande hizo pande zetu hautambi. Akija sisi tunakanda tu. Sasa sanalalamika kale kamoja, naona kale kamoja, naona fuse tano kichwani naona zimempwaya. Sasa mzunguko utakaofuata yule tabini mkande tano, maana moja naona ile imemlegeza kichwa ujue. Na hata daktari anakuambia kikosi kitoke wapi?
Kwambia wana kikosi. Umekiona lakini?
Kitoke wapi? Sasa ubaya ubwela sasa umekuwa sasa hivi umekuwa ubaya ubwete tu sasa hivi.
Umekiona?
Yaani mtoto wa Mudi sasa hivi nafananisha na mwembe wa chooni. Nikitoka natikisa tu maembe yote yanaondoka chini. Mtoto wa Mudi nafananisha na pombe ya ngomani. Kikosi kitoke wapi? Kikosi nacho mimi hapa. Kwa sababu kule ukimtoa Buteba, ukimtoa yule Mutala ambaye unamfananisha na Saido, utofauti Saido aliyochangamka, biashara imeshaisha. Lakini kwangu mimi huku ukizuba Digidala na kukanda, hadi Digidala na kuzuba na kukanda ujue. Boko nani yule Baka na kukanda. Kibu naye mchezaji. Kibu naye mchezaji.
Shakanda yule.
Kibu msimu uliopita wamekwenda kumsajili milioni 200 mchezaji msimu mzima na goli moja. Wana akili watoto wa Mudi. Yaani mchezaji amekwenda kumsajili wamempa milioni 200 mchezaji msimu mzima 2023 na goli moja.
Simba wanasema mpaka atoke Kibudindo mnashinda.
Kwa hiyo ina maana kwenye kwa sasa hapa jibu lipo kamili. Kwa hiyo ile timu ina mchezaji huyu mmoja, wale wote magauni. Tukubaliane. Kwa hiyo ina maana na ni kweli nikivuta kumbukumbu zangu mnamo tarehe 5 baada kutoka Kibden tukamkanda 4 kujumlisha na ile moja 5. Mnamo kwenye 2-1 baada kutoka Kibden tukamkanda kwenye moja kwenye ngao ya jamii alipotoka Kibden tukamkanda.
Muumiza.
Juzi nayo alipotoka nao tukamkanda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kumbe pale kwa watoto wa Mudi mchezaji ambao wanamtegemea ni huyu, lakini mimi huku kwanza Job anakukanda, Baka anakukanda, Digdiala anakukanda, Max Zinga anakukanda, Aziz Kibula Kifuta anakukanda, Long Rangers Chama anakukanda, Musondo anakukanda, yani sitaki Musisa anakukanda, yani Dube anakukanda. Yani huku kwangu anakukanda kila, hata ukizuba mpaka injinia anakukanda, unaona bana. Kwa hiyo mimi huko yani kila mtu anakukanda. Kwa hiyo wao kama mtegemea
Injinia kamkanda mtu kule mashindano ya kafu au kufuatilia?
nani na engineer?
Injinia. Timu ya mashindano ya kafu.
Na ndio maana si wakati natajataja wakandaji nikamtaja mpaka engineer, kwa sababu ukiangalia engineer anawakanda watu.
Huna baya baba, waambie.
Yeye unajua ni rais wa vilabu vyote duniani, lakini akiingia uwanjani, haya tumweke engineer, tumweke Mangungu, nendeni mkashinda tuone nani atapata goli. Sijui tunaelewana, sijui.
Na wanahama nchi.
Mweke Mangungu alafu tumweke engineer, twende tukaperform pale, wote wacheze namba moja.
Nini Mangungo na wewe?
Mangungu yuko hapa sasa hivi mpaka uwanjani anavaa helmet ya bodaboda na waogopa watoto wa Mudi wanatembeza kifurufumbi cha mawe.
Anaogopa mawe huyu.
Anavaa nini?
Mangungu sasa hivi jinsi anavyoogopa watoto wa Mudi, mwangalia sasa hivi anavyoingia uwanjani, anavaa helmet ya bodaboda, anaogopa kifurufumbi cha watoto wa Mudi.
Anatukana hadi waandishi wa habari.
Kwa sababu amenikumbusha.
Anatukana hadi waandishi wa habari.
Yeye mjatukanwa juzi pale kwenye mechi ile.
Pressure game?
Cheza na nani ile mechi ile?
Ile
Ile mechi ile nani alicheza na nani ile mechi ile?
Si wewe?
alicheza na watoto wenzake wale.
Na nani? Mechi ambayo alianza kutukana pale Mangungu.
Kwa didabi?
Nani?
Dabi wana Young Africans.
Ya kwetu sisi tulomkanda moja.
Yes.
Kwa hiyo ina maana yule fuse tano kichwani zililegea goli moja hilo. Sasa kama mtu goli moja tu linakulegeza fuse kichwani, je, nikikukanda tano?
Na anatangaza ahame nchi.
Kwa hiyo hebu ndugu zangu waandishi wa habari, hebu angalieni ile miguu ya watoto wa Mudi.
Na anataka ahame nchi.
Mimi na goli nyekundu hapa. Nchi yetu imemwaga damu na magoli mekundu. Kwa hiyo waambieni wahame tena, nawaambia TFF.
Kama watoto wa Mudi akipeleka barua kutoka kuhama, wao wape kila laheri. Tena mimi nitawasindikiza uwanja wa ndege. Tena siende Burundi, karibu anaweza akapanda lori la mafuta. Wapande ndege. Babu nipo Arusha, babu. Tayari nakuja kumning'iniza huyu Coastal Union. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Ndio maana umenikabidhi hiki kipo kama jacket proof. Kwa hiyo Coastal Union akipata cha mtikamo. Sawa sawa. Sasa mechi hii ya muhimu lazima nishinde. Atake asitake lazima apasuliwe. Kwa nini? Nikishinda kuna mtu mmoja ambaye namtaka mimi kwenye msimamo wa ligi, anabweka yule kiumbe Black Star.
Waambie wanamjue
Nakutana naye Zanzibar kule.
Ewa. Huyo huyo na mkanda huyo. Maana sasa hivi kabla sijacheza mchezo huu na hawa wagosi wa Ndimba ananizidi pointi hizi 4. Sasa anasema ashuki na mkanda huyu tarehe 30 na kwenda kumkanda kule nani Zanzibar kule.
Zanzibar pale.
Baada ya hapo nikishamkanda naongoza ligi kuu kwa pointi 2 na mzede.
Wewe waambie
Nikiongoza ligi kuu naambia TFF nige kombe langu. Hakunitoa mimi tena pale hamna. Singida Black Star mtoto sana yule. Acha nikamdonda kwanza tarehe 30.
Hawa kombe. Okay, shukrani sana mzee.
Bwana twende ukaone unavyomkunguta huyu Black Star sijui nani sijui nani. Hao hapa nani?
Coastal Union.
Kitakachomponza la.
Wagosi wa kaya.
Sasa nimwambie huyu nyumba ya kwanza, pili, ya tatu mganga ili chocho apitage ukikatiza tunakudunda.
kwisha habari.
Mzee wana salamu.